Bwana, tunaambiwa Pablo apewa siku 7 Simba, na ni kwamba kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club Pablo Franco Martin amepewa wiki moja kuandaa ripoti maalum kwa ajili ya masuala ya kiufundi kabla ya msimu ujao kuanza. Mambo gani anayotaka yafanyike kufanya vizuri. Bwana, kumbuka hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe, basi tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sasa unaambiwa kocha mkuu wa Simba Pablo Franco amepewa wiki moja kuandaa ripoti maalum kwa ajili ya masuala ya kiufundi kabla ya msimu ujao kuanza, ambapo anahitaji mambo gani atakayotaka yafanyike ili aweze kufanya vizuri. Habari za uhakika kutoka ndani ya Simba zinasema kwamba viongozi wamemwambia kocha huyo apewe kila kitu anachokifikiria, lakini pia awaweke wazi nini hatma yake. Simba imepania kucheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao unaoanza mwishoni mwa mwaka huu. Viongozi hao wamepiga stori na Talent TV na kusema kwamba wamezisikia taarifa za kocha wao kuhitajika na Orlando Pirates ya Afrika Kusini, ingawa wamedai kuwa kocha hajawapa taarifa rasmi. Hizo ndo taarifa ambazo zipo kutoka pale Msimbazi, lakini pia kutoka kwa Pablo Franco, kutoka kwa Pablo Franco Martin ambaye ni kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Bwana, hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umeweza kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe basi hujachelewa, na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Kumbuka pia katika mitandao yetu ya kijamii ni Instagram, Facebook na hapa YouTube, tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent TV. Mimi niseme kufikia hapo sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante.